Valentine kama hii ishafika. Hmm? Mwanamume mgumu mgumu, mke kutoka umuoa kuzalia watoto wako wanne hao, hujamnunulia nguo zile zitoka kwao, akivaa mbidi yake, eh? Afanye biashara zake, achome viazi, apike mabuyu, afanye biashara ndogo ndogo ndio aweze kununua. Mwanamume huwezi ukamnunulia mke wako kitu chochote, we kila kukicha sina sina, waitwa sina wewe jina lako, mwanamme baili kama nini, eh? Jamani, basi hivi Valentine pitia hata kama ni mtumbani, kamnunulia hata kama ni chupi ya kutoboka, atashukuru. Umgumu sana unzidi, lakini mpango wa kando uradhi, ukakope kwa maloni umridhishe, ukodishe kwa magari akodishe, uonekane gari unalo, eh? Umridhishe mkando wa mpango wa mkando uonekane big boy, uonekane unazo kwako kwaoza. Ndugu yangu mwanamume, badilika kabla hujatengeza kwa mwenzio, tengeza kwako kwanza, eh? Wadanganywa na yale mapenzi ya I love you sweet, wajua mimi silali, mimi nkinanena kohoba, nkienda chooni siwezi kukojoa siwezi, mimi nakupenda kama si wewe sijui ningefanya nini mwanamume mimi, nkilala na kuota mimi kama bila wewe mimi naona nitakufa walai, pumzi za niangama. Ukiamba hivyo na wewe ni mmebwege, wajiachilia ni kwa maneno yale. Pia mwanamke wako aweza akakupatia maneno yale, lakini mke wako atakupatia maneno yako yale wapi? Mwanamume una kazi nzuri, una pesa nzuri, humpi chochote mwanamke watu kwa mabiashara. Ikifika jioni mwanamke anatema mapenzi, analala hoi kwa kujichokea kwa kazi hapa na hapa. Basi kwa taarifa yako babu, badilika babu. Na hivi Valentine pitia kama mtumbani, ukanunue vikostumu viwili vya kutoboka, mpelekee mke wako huko. Mm.